Katika mwezi wa 12 tumeamua kutumia kuweza kuwashukuru, kuwatembea walipa kodi wetu, kuwashukuru, lakini kusikiliza changamoto walizokuwa nazo, kuwashukuru kwa ulipaji kodi wao mzuri. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa mwezi wote huu, kwa tukiwatembelea wateja wetu, kwa sababu wamekuwa wakituchangia katika kulipa kodi na wameweza kutuwezesha kufanya makusanyo yetu yawe mazuri na hatimaye tumeweza kuvuka malengo kwa miezi mitano mfululizo, lakini na kwa mwezi Novemba. Kwa hiyo utaona kwa mfano kwa miezi mitano mfululizo tulikuwa na lengo la kukusanya kama bilioni 17.6, lakini tukaweza kukusanya bilioni 19.1 sawa sana asilimia 108. Lakini mwezi Novemba kwa mfano tuliweza kukusanya bilioni 3.7 kutoka kwenye lengo la bilioni 3.3. Kwa hiyo wamekuwa na mchango mkubwa sana walipa kodi wetu, kwa hiyo tunawiwa kurudisha shukrani. Kwa hiyo tumekuwa tukiwatembelea kuwashukuru, lakini pia kuwahamasisha kuhusiana na mwezi huu wa 12 kuna awamu ya nne ambayo hulipwa ya kodi ya mapato. Kwa hiyo kuwakumbusha walipe pia kwa wakati, lakini pia kuwakumbusha kwamba utoaji wa risiti, kwamba wanapouza basi kisha wanatoa risiti, lakini risiti yenyewe iwe sahihi, kwa maana kwa mauzo ambayo wamefanya. Kama umeuza kitu cha 500,000 toa risiti ya 500,000 na kila anayemuuzia kisha ametoa risiti. Lakini kimsingi ni mwezi wa kuwashukuru walipa kodi wetu kwa mchango wao mkubwa wanaotoa katika kulipa kodi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.